Vita vyako vimefika mwisho. Amen. Your battles have come to an end. And so the enemy has been pursuing you
Adui alikuwa akikufuatilia
to take your life.
kuchukua maisha yako,
We declare that that contract is broken in Jesus' name.
na tunatangaza kwamba hiyo vita imevunjika kwa jina la Yesu Kristo,
That covenant is broken in the name of Jesus.
na agano katika jina la Yesu Kristo.
There was a contract against your life.
Hiyo maagano kontra maisha yako
We break it in Jesus' name.
tunazivunja kwa jina la Yesu Kristo,
We declare the covenant of Calvary.
na tunatangaza damu ya Kalvari.
The enemy has been pursuing you.
Adui alikuwa akikufuatilia.
There's a spirit called the spirit of premonition.
Roho ambayo inaitwa
Yeah, you feel like you're about to die. You see your death.
roho ambayo ilikuwa inakufanya kuona kifo mbele yako.
And so we cancel the work of darkness in Jesus' name.
Tunavunja nguvu za giza kwa jina la Yesu,
The Lord restore everything that the devil has stolen.
na Yesu amerudisha kila kitu ambacho shetani alikuwa akikuiba.
And I know you have tried to put a brave face.
Na naamini kwamba ulikuwa unatia
You just seen
sura ya ujasiri,
na umepigana vita without anyone knowing.
and you're fighting a battle bila mtu yeyote kujua.
But the Lord has seen it, and the Lord has finished that battle for you.
Na Mungu ameyaona, na Mungu amemaliza hiyo vita kwa ajili yako.
So we bless your family.
Familia yako ibarikiwe.
You shall have a family that is known for God.
Utapata familia ambayo inajulikana na Mungu kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus. Your family shall have a good name.
Familia yako itakuwa na jina nzuri.
Your family shall have a good name.
Familia yako itakuwa na jina nzuri kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus. So we remove shame.
Tosha haya, tunatosha haya, tunatosha haya, na tunakufunika na utukufu, tunakufunika na heshima kwa jina la Yesu Kristo.
We remove shame. We remove shame. And we clothe you with glory. We clothe you with honor. In the name of Jesus. The Lord bless you.
Mungu akubariki.
Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Amen.
All right. Thank you so much, man of God, Pastor Sam.
Asante sana mtumishi wa Mungu Mchungaji Sam,
And thank you so much, Pastor Anthony.
na asante sana Mchungaji Anthony.
We miss Mama Mary.
Tunamkosa Mama Mary
But the ladies here have taken care of us.
na wengine wanawake hapa wanatushughulikia.
Amen.
Amen.
It's good to see my friends from a long time ago.
Na nafurahi kuona marafiki zangu wa miaka mingi.
Amen.
Amen.
And the friends we have made along the way.
Na marafiki wengine ambao tulikutana njiani.
Amen.
Amen.
It's a blessing.
Ni baraka.
Amen.
Amen.
I was telling Pastor Sam,
Nilikuwa nikiambia Pastor Sam
since I came here the first time,
wakati tangu nilipokuja hapa ya mara kwanza,
Mr. Mary has sat right there.
Mr. Migo alikuwa anakaa tu hapo hapo, hayatokaka.
I didn't even know whether he was carrying anything, whether he was planning to get out of the door.
Sijui kama alikuwa anapanga mpango gani au alikuwa anatayarisha kisa atachomokea nje aende,
Because we used to be in Seneca Wallace. We used to be on the other building,
kwa sababu tulikuwa nyumba nyingine
and he used to sit next to the door.
na alikuwa anaikaa pembeni ya mlango tu,
Yeah, so it's good to see he has remained consistent.
na tunafurahi kuona kingaliki hapo hapo tu hajatoka. Amen.
Amen. We thank God for the grace. There are people who sit at the back
Kuna watu ambao wanapendaka ikala nyuma
and they allow us to do the work at the front.
na wanaacha
Wanatuwezesha kufanya kazi hapa mbele. Amen.
Amen, wanakaa nyuma lakini wanatuwezesha kufanya kazi huku mbele,
Because they're able to see a lot of things
na waona mambo mengi
and they're able to deal with a lot of things.
na kutili na mambo mengi.
Before demons come all the way here,
Mbele pepo zikuje hapa,
Mr. Megu has dealt with a lot of them.
anakoka Migo ashadili nazo huko.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
He Are thinking he's just doing his work on the PowerPoint,
Na unawaza kwamba yeye tu pa kompyuta hapo,
but you need to be praying for that man.
lakini mko namwombea we mtu.
Amen.
Amen.
Before they come here, he has dealt with 90% of them.
Mbele wafike hapa, anakuwa zile na 90% huko.
And sometimes he's more tired than the pastor.
Na saa zingine anachoka kuliko hata mchungaji hapa.
Eh? Bwana asifiwe.
Amen.
I'm giving you a secret.
Nawapatia siri.
Him and the ushers.
Yeye na mashemasi,
You know the pastor doesn't get to greet everybody.
unajua kama mchungaji hana uwezo wa kusalimia kila mtu,
But the ushers are greeting everyone who is coming in.
lakini mashemasi wanasalimia kila mtu ambaye anaingia, wazuri na wabaya.
Good and bad. The shemasis cannot do social distance.
The ushers hawafanyi social distance si wanasalimia kila mtu.
They have to greet everybody. And you know spirits are infectious.
Na unajua kwamba roho inaambukia.
Kuna watu wanapitia hapa na roho chafu,
There are some people who come with the evil spirit,
and the ushers have to get the brunt of it.
na wamashemasi wanachukua nusu ya hiyo maroho chafu.
And they have to pray hard.
Wanapaswa kuwa naomba sana nao pia.
Amen.
Amen.
It's a joy to be here.
Na furaha kuwa sana hapa.
Amen.
Amen.
There's work we did last night.
Kazi tulifanya jana.
Amen.
Amen.
And we know that God has given us victory.
Na tunaamini kwamba Mungu ataendelea kutupatia ushindi.
Greetings from Alabama
Na salamu kutoka Alabama
and the body of Christ in the U.S.
na mwili wa Kristo Marekani.
You are not alone.
Hamko pekee.
Amen.
Amen.
There's something I must say.
Kuna jambo ambalo nataka niseme.
Na hata pastor sikuwa nimemwarifu.
Yeah, I did not tell pastor before.
As Apostolic Council,
Kama vile mtume
we have put your pastor under our watch
tulikuwa tukimwangalia mchungaji wenu
because we are believing God
kwa sababu tunaamini Mungu
tutamteua kuwa bishop.
will make him to be a bishop.
Amen.
Amen.
And so until such a time as we see fit, until such a time as we see fit,
Na mpaka hiyo muda ambao tutaona tutafikia,
tutafikia, then we will let you know as a church,
tutawajulisha kama vile kanisa, na tutakuja hapa kumuweka wakfu
and we'll come and consecrate him. Because of the anointing and the work God is doing in him throughout the world.
kwa sababu ya upako na kazi ambayo Mungu anafanya ndani mwake.
Amen.
Amen.
Na nyinyi watu wa Wichita,
And you people from Wichita,
there is a work God wants to do here in Wichita.
kuna jambo ambalo Mungu anataka kufanya hapa Wichita.
Amen.
Amen.
It is not by accident
Sio kwa ajali
that we have all nations here in this church.
tuko hapa na nchi mbalimbali.
Because God wants to do something throughout the world,
Mungu anataka afanye jambo katika ulimwengu,
and He must do it with the people who know how to sit with a Rwanda.
na anataka afanye kazi na watu ambao wanaongea Kinyarwanda.
He wants to do that work with people who can sit down with a Kikuyu,
Anataka afanye kazi na watu ambao wanaweza kaa na Wakuyu na Wajaluo, Uganda, Congolese.
na Wajaluo, Ugandans, and Congolese. And so God is putting you in a place
Mungu anakuweka nafasi.
where if we send you to Congo, you will not say, I'm not Congolese.
Tukikutuma Kongo, hautasema mimi siko Mkongomani.
And so God is giving you a dry run,
Na Mungu
exercise,
anakupatia mazoezi
mazoezi ya ile kazi iko huko nje.
for the work which is outside.
Amen.
Amen.
So you will understand and be able to adjust yourself
Kwa jinsi uelewe na ujiweke vizuri kwa kazi ya ufalme.
for the work of the kingdom. And more than anything, anakupatia mazoezi ya mbinguni.
Na juu ya yote, he gave you exercises from heaven.
Amen.
Amen.
Because I suspect,
Nashakia
naona kama Wakongo ndio watakuwa wakiongoza worship huko juu. Amen. Congolese and the Nigerians might be leading worship up there.
Wakongomani na Wanigeria ndio watakuwa wakiongeza worship mbinguni.
And so we better be ready for dancing.
Na tukue tayari kwa kucheza.
Amen.
Amen.
Sababu huko mbinguni hauta take break ya tuende jehanamu kidogo to take break.
You will not take a break to That I'll go to hell and visit hell first.
Of course, Wakikuyu na wao
And Wakikuyu,
watakuwa wanaangalia dhahabu.
they will be watching the gold.
Amen.
Amen.
Na Waluo watakuwa wanaangalia mavazi.
And Waluo, they will be watching clothes.
Make sure everything is on point.
Kuhakikisha kama kila kitu kiko kwa nafasi yake.
Kuna excellence.
Amen.
Amen. Sijui kuna Wameru hapa? Wameru.
Wameru wako hapa?
Kuna Wameru?
Kuna mtu wa kabila ya Wameru hapa?
Wako? Karibu sana.
You are welcome.
Amen.
Amen.
Haya. Kazi yangu si kubwa sana leo.
My work is not too much today.
Amen. I was sharing with Brother Mike this morning,
Nilikuwa nikiongea na ndugu Mike asubuhi ya leo
and he was telling me it took him a whole year
kwamba ilimchukua mwaka mzima
to learn to clap and sing at the same time.
kujifunza kupiga mikono na kuimba kwa pamoja.
So we know probably white people will not be leading music up there.
Tunaamini kwamba wazungu hawatakuwa naongoza miziki huko mbinguni.
Eh? They will not be leading dancing.
Hawatakuwa wakiongoza kucheza.
And Wakikuyu, they only know this one.
Na Wakikuyu wanajua tu kucheza hivi.
So hiyo tutafunzwa.
Hiyo tutajifunza hiyo.
Amen.
Amen.
Hebrews chapter 12,
Waebrania 12,
verse 28.
Waebrania 12:28, tusome katika jina la Yesu Kristo. Basi kwa kuwa tunapokea ufalme usioweza kutetemeshwa na namwe na neema ambayo kwa hiyo tumtolee Mungu ibada ya kumpendeza pamoja na unyenyekevu na kicho, maana Mungu wetu ni moto ulao. Amen.
Amen. Because we are receiving a kingdom
Kwa sababu tumepokea ufalme ambao hauwezi kutetemeshwa,
that cannot be shaken, we be thankful. Tuwe na shukurani na tumtumikie Bwana
tuwe na shukrani and work for God,
and serve God, because our God is a consuming fire.
kwa sababu Mungu ni moto ulao.
Amen.
Amen.
And so my work here is very simple,
Na kazi yangu hapa ni rahisi
because we have come to give thanks.
kwa sababu tulikuja kutoa shukrani.
Our theme for this weekend
Na kichwa ya somo yetu weekend hii
that God gave the man of God
kwamba ambayo Mungu alipatia mtumishi wake,
is that we give thanks, Psalm 136,
Zaburi 136, kwamba tumshukuru Mungu
sababu ni mwema, for he is good, and his mercies endure forever.
because kwa sababu ni mwema na fadhili zake ni za milele.
And so what happens when we give thanks?
Nini inapitikana ukimshukuru Mungu?
What happens when we give thanks?
Nini inapitikana ukishukuru?
The Bible says once we know we are giving thanks,
Biblia inasema kwamba tukijua kwamba tumeshukuru, na hivyo tutamtumikia Mungu.
then we serve God. Giving thanks
Kushukuru,
ni kama dawa ya weeds,
it's like weed medication, weed killer.
weed killer. Okay? Giving thanks is a weed killer in your heart.
Kutoa shukurani iko kama vile ile dawa inaua majani,
Amen? Because our hearts, we have things that grow there,
kwa sababu katika mioyo yetu tuna mambo ambayo imeota humo,
and weeds will grow anyway, whether you want it or not.
na majani inaota mahali pote, utake au usitake.
So you find bitterness has started growing.
Unajitambua kwamba uchungu unaanza kukua ndani mwako,
You find jealousy has started growing.
unakujikutana kwamba fitina ama wivu inaanza kuchipuka ndani mwako.
Hata fitina imeanza kuchipuka kule. You find indifference where you don't care about people anymore is growing in your heart.
Unajikutana ndani mwako haujali tena watu, kutojali watu kunaanza kuwa ndani mwako.
And so when you give thanks, it starts killing all of those weeds.
Na hivyo ukishukuru Mungu, na hivyo unaanza kuua hiyo majani sasa.
If you are dealing with unforgiveness and bitterness,
Kutili na hiyo kutosamehe na uchungu.
Jesus says now give thanks to how he has forgiven you,
Na Yesu anasema kwamba mshukuruni kwa yule ambaye aliwasamehe, na kwa hiyo utakuwa na uwezo wa kusamehe wengine.
and you'll be able to forgive others. When you start being jealous of your neighbor,
Ukianza kuwa na wivu kwa jirani yako,
start giving thanks for what God has done,
anza kumshukuru Mungu kwa ile ambayo ameshafanya,
and you will realize that jealousy will go away.
utakia kitambua kwamba hiyo wivu na jirani yako imepotea.
And so that is what thanksgiving does in our past.
Hiyo ndiyo iko kwenye maisha yetu ya zamani,
It deals with our weeds.
ina dili na mambo yetu ya kale.
Amen.
Amen.
Once you begin saying, I thank you for life, I thank you for this, I thank you for children,
Sasa unaanza ambia Mungu kwamba nashukuru Mungu kwa hii, nashukuru Mungu kwa watoto.
then it begins to kill the things that are choking life in your heart.
Inaanza kuua kila kitu ambayo inafinya maisha yako.
And so we are supposed to give thanks in all things.
Na kwa hiyo inahitajika ushukuru Mungu kwa kila jambo.
And for a service like this, where we have come to give thanks,
Na ibada kama na hii ambayo tulikuja kutoa shukrani
it allows us to deal with things that have been cropping up in our heart
inatusaidia kudili na mambo ambayo ilikuwa ikikomaa ndani yetu.
so we can serve God.
Kwa hivyo tumtumikie Mungu.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
And so now there are several things that will stop us from serving God.
Kuna mambo mengi ambayo inaweza tuzuie tusitumikie Mungu.
Number one is ignorance.
Ya kwanza ni kutojua.
Kutojua, amen. Biblia inasema, and there was the kingdom of God
The Bible says that ufalme wa Mungu
is like a man who gave 5 talents,
inafananishwa na mtu ambaye alipewa talanta 5,
and another was given 3 talents,
mwingine akapewa talanta 3 na mwingine akapewa talanta 1.
and another was given 1 talent. The one was given 1 talent,
Ambaye aliyepewa talanta 1
he buried it under the ground,
akachimba udongo akaizika,
and he said, this king, he wants to harvest where he did not sow.
akasema huyu mfalme anataka avune yenye ya kupanda huyu.
And so there are people who don't understand what God has done in our lives.
Kuna watu ambao hawaelewi, hawatambui nini ambayo Mungu amewafanyia maishani mwao,
And they are saying, it is my life, I will do it my own way.
na wanasema kwamba maisha yangu mimi nitafanya mwenyewe.
They don't realize one of these days,
Hawatambui kwamba hizi siku
God will ask of you
kwamba Mungu atakuomba, Mungu atahitaji kwako ile ambayo aliyokupatia.
what he gave you. He will ask of your life.
Atahitaji kwa maisha yako, atahitaji masiku ambayo alikupa.
He will ask of the days he gave you. And so there are people who have buried their talent under the ground.
Na kwa hiyo kuna watu ambao wameshazika talanta yao kwenye udongo,
And they have said, I will go do my own thing.
na wanasema kwamba nitaenda fanya mambo yangu huko.
Let us have thanksgiving
Acha tukue na moyo ya shukrani.
that we may serve God, for he is a consuming fire.
Kwa hivyo tumtumikie Mungu kwa sababu ni moto ulao.
Biblia inasema yule ambaye alizika kwa udongo,
The Bible says that the one who valued his talent,
the king said, hold this wicked man
mfalme akasema kwamba mchukue huyu mwovu na mtupe nje.
and throw him outside. Unafikiria mbinguni watu watatupwa nje kwa sababu ya dhambi tu?
You think that people will be thrown out because of their sin only?
There are some who will be thrown out because they were unfruitful.
Kuna watu ambao watatupwa nje kwa sababu hawakuzaa matunda.
And the Bible says outside there was a weeping and gnashing of teeth.
Na Biblia inasema nje kulikuwa kuomboleza na kusaga meno.
Na akasema, take from him,
Na akasema mchukue, munyang'anye
take from him, and give to the one who had 10.
kupatia yule ambaye ana 10.
Brethren, we are called to be fruitful.
Ndugu zangu, tumeitwa tutoe matunda.
You have been called to be fruitful.
Tumeitwa tutoe matunda.
The only destructive miracle Jesus ever did,
Na
ule muujiza
muujiza ambao Yesu alifanya wa kuongea tu, wa kuangamiza, is only one.
wa kuangamiza ni moja tu, and he did it to the tree that was not bearing fruit.
Na ilikuwa kwa mti ambao hauzai matunda.
The only destructive miracle Jesus ever did
Ni muujiza ya kuangamiza ambao Yesu alifanya ilikuwa kwa mti ambao hauzai matunda.
was to the unfruitful tree. And John 15, the Bible says
Na Yohana 15 Biblia inasema
that the branch that does not bear fruit,
kwamba matawi ambayo haizai matunda itakatwa na kutupa kwenye moto.
he will cut off and throw into the fire.
Ni nini Mungu amekupatia?
What God gave you.
And what are you doing?
Na unafanya nini?
Mungu amekupatia visa. God gave you a visa
Mungu alikupatia visa and you are here, huko hapa Marekani.
and you are here in the US. Do you know there are still refugees in refugee camps?
Unajua kwamba kungali wakimbizi huko kwenye kambi ya wakimbizi.
Do you know there are still people who are lining up at the embassy?
Unajua kuna watu ambao wakungali nakimbia kule kwa ambasade.
Do you know there are people who are still praying for God to give them a wife?
Unajua kwamba kuna watu ambao wangali naomba Mungu awapatie siku za kuishi.
Do you know there are people who are still praying for a job?
Unajua kuna watu ambao wangali naomba Mungu awapatie kazi.
How are you being fruitful for God?
Wewe umetoa matunda namna gani kwa Mungu?
How are you fruitful last year?
Ulikuwa na kutoa matunda gani mwaka uliopita?
Because the Bible says that I am the Lord
Biblia inasema kwamba mimi ni Bwana
who holds the seven stars.
ambaye anashika nyota saba
And I'm going around the church
na ninaenda kanisani
kuangalia kama mmezaa matunda.
to look if you are bearing fruit.
And the Bible says, I have looked at you, Ephesus church,
Na ninakuona kama vile
ya Efeso, and I see that you have lost the first love.
kanisa ya Waefeso, na nimeona kwamba umepoteza upendo ya kwanza.
Now go back to the works you first did.
Na urudia kwa matendo yako ya kwanza.
Repent and go back to the works you first did.
Tubu na urudilie matendo yako ya kwanza.
Some of you are praying the whole night.
Wengi wenu walikuwa wakiomba usiku kucha,
Some of you are keshering the whole night.
wengi watu wana overnight,
Some of you are fasting for 2 days a week.
wengi watu wanafanya mafungo ya siku mbili.
Some of you are preaching in the streets.
Wamoja wenu wanahubiri barabarani.
Na Mungu anasema kwamba mmeacha mapenzi yako ya mwanzo.
But God said that you forsaken my first love. Your first love.
Mkikosa matunda,
If you are not bearing fruit, he will cut you off na atakutupa kwenye moto.
atawakata and throw you into the fire. God has no use for a fruitless person.
Mungu hahitaji mtu ambaye hazai matunda.
Yesu akasema ninyi ndiyo chumvi ya dunia.
God said that you are the salt of the world.
You are the salt of the earth. And if salt has no taste in itself,
Na kama chumvi haina ladha, throw it so it can be stepped out by people.
anaitupa inakanyangwa na watu. Unajua kwa nini kanisa imekosa influence?
You know why the church has no influence?
Because the people of the world are stepping on us.
Kwa sababu watu wa nje wanatukanyagia.
They don't care whether you show up or you don't.
Hawajali ukue hapo ama usikue.
And so they are stepping all over us.
Wanakuwa wakitutembelea, wakitembea juu yetu.
Sababu tumekosa ladha.
Because we don't have taste.
It is not the devil who is stepping on us.
Sio shetani ndiye anatukanyagia,
It is the world that no longer has any use for us.
ni dunia ambayo haituhitaji tena.
In the book of Judges
Katika kitabu cha Waamuzi
5 verse 20,
5:20,
the Bible says there was a star
Biblia inasema kwamba kulikuwa nyota ambayo ilikuwa inaitwa Meroz.
that was called Meroz. And when the stars were fighting against a man called Sisera,
Na hiyo nyota ilikuwa ikigombana na mtu ambaye anaitwa Sisera,
kuna nyota zilikuwa zinapigana dhidi ya Sisera
zilikuwa napigana contre Sisera
in the battle of Deborah.
na kwa vita ya Deborah.
Deborah. Lakini kuna hii nyota inaitwa Meroz.
Lakini kulikuwa there were this star called Meroz.
The Bible says that they did not join to fight the battles of the Lord. Kwanza hii nyota haikujiunga kupigana vita kwa sababu ya.
This star did not join to fight the battle of the Lord.
And the Bible says, cursed be Meroz.
Na Biblia inasema kwamba alaaniwe Merozi
Alaaniwe Meroz. Because they did not come to fight the battles of the Lord.
kwa sababu hakwenda pigana vita ya Bwana.
Let me tell you, brethren, you just showing up and sitting down in Wichita
Nakwambia ndugu yangu, unakuja tu unakuja kala Wichita haitoshi.
is not enough. You have to bear fruit.
Inapaswa uzae matunda.
You have to bear fruit.
Inapaswa uzae matunda.
And so there are reasons we don't bear fruit. One is because we don't know we are supposed to bear fruit.
Kuna rezo fulani ambazo zinatuma hauzai matunda.
Number two, it is because we feel we are not qualified.
Ya pili, tunawaza kwamba hatustahili.
In the book of, let me show you, 1 Corinthians 15,
Wakorintho wa kwanza 15,
1 Corinthians 15,
Wakorintho wa kwanza sura 15 mstari wa 9.
verse 9.
Tusome katika jina la Yesu.
Maana mimi ni mdogo katika mitume na siyestahili kuitwa mtu.
Mimi ni mdogo katika mitume. I am the least of the apostles. I am the least of the apostles.
Mimi ni mdogo katika watume.
I don't have the accent.
Mimi siongee Kiingereza vizuri.
I don't have the money.
Sina pesa.
I don't have the skin color.
Mimi sina rangi ya mwili.
I don't have the degrees.
Sina shule sikusoma.
There are excuses upon excuses
Kunakuwa ma excuse mbalimbali.
as to why you are disqualified from serving God.
Unasema kwa nini wewe haustahili kutumikia Mungu?
Unasema kuna watu wana sauti nzuri wanafaa kuwa wakiimba.
You are saying that there are some people who have good voice and they need to be singing.
Amen.
Amen.
And Paul says, I am the least of the apostles.
Paulo anasema kwamba mimi ni mdogo katika mitume
I don't even deserve to be called an apostle.
na sistahili kuitwa mtume.
But the Bible says,
Biblia inasema
but by the grace of God I am what I am.
na kwa sababu ya neema ya Mungu niko gisi niko.
And so I don't need to be like Pastor Anthony.
Mimi sipaswi kuwa kama vile mchungaji Anthony.
I don't need to become Mike.
Mimi sitakuwa Mike.
I don't need to have the accent of the Americans.
Mimi sihitajike nikuwe na ongea Kiingereza kama Wamarekani.
But by the grace of God, I have the Kikuyu accent.
Kwa neema ya Mungu nina accent kama ya mwanaongea Kikuyu.
Amen. Nikisema river unasikia liver.
Akisema river wewe unasikia liver.
And that's the grace of God God has given me.
Na hiyo ni neema ya Mungu, Mungu alinipa.
I don't need to apologize for anything.
Na sipaswi omba msamaha kwa ajili ya hiyo.
By the grace of God, I am what I am.
Na kwa neema ya Mungu niko gisi niko.
And he says, but the grace of God was not in vain towards me.
Na neema ya Mungu haikuwa kwa bure juu yangu.
The grace of God was not in vain towards me.
Neema ya Mungu haikuwa kwa bure kwa juu yangu.
I was 6 feet.
Nilikuwa urefu wa mita 6.
I was 4 feet.
Niko na urefu wa mita 4,
Mita 6 ni kubwa sana hiyo.
fiti 4.
Eh? Amen.
Amen.
But I did not use my height as an excuse.
Lakini situmie urefu wangu kama vile jambo ya kujitetea.
Nilifanya McDonald's.
I work on at McDonald's,
Now there were people who are CEOs of companies.
na kulikuwa watu ambao walikuwa mabosi huko makampuni.
But I did not use my position as an excuse.
Lakini sikutumia position yangu kama jambo ya kujitetea.
By the grace of God, I am what I am.
Lakini kwa neema ya Mungu niko gisi niko.
But the grace of God was not in vain
Asio neema ya Mungu haikuwa kwa bure kwangu mimi.
towards me. Akasema, I labored more abundantly than they all.
Na anasema kwamba nimetumika kwa nguvu.
Nikafanya kazi kwa nguvu kuliko wao wote. Amen.
I work abundantly than all of them.
Amen.
Amen.
They are more gifted than me.
Wana
Ni talanta ama ni nini? Eh? Yeah.
Better that one. Wana zawadi nzuri kuliko mimi,
But I made sure I worked harder than them.
lakini nahakikisha natumika sana kuliko wao.
Amen.
Amen.
They don't have kids.
Hawana watoto.
And so they can wake up and go for kesha.
Wanaweza amuka na kwenda kwa makesha.
For me, I have kids, but I make sure they will not outwork me.
Mimi nina watoto na mimi sina mtu wa kuniamsha.
Amen. Hawatanishinda kwa kazi.
Oh, okay.
Amen. They will not outwork me.
Hawatanishinda kwa kazi.
I will not give an excuse.
Sitapana sababu yoyote.
I will not give an excuse.
Sitapana sababu yoyote.
I will make sure the grace of God is not in vain.
Nitahakikisha kwamba neema ya Mungu sio kwa bure.
Amen.
Amen.
Number 3
Ya tatu
ni the thorn in the flesh. Yeah, kwa mwili.
miba kwa mwili.
Amen.
Amen.
Second Corinthians. Bwana asifiwe.
Amen.
I was sharing with Pastor Sam.
Nilikuwa nikiongea na mchungaji Sem.
His whole family is in Africa.
Familia yake yote iko Afrika.
Lakini anaendelea na Injili.
But he continued with gospel.
And I was telling him, mimi nimekuwa hapa almost 20 years.
Na nikamwambia, I've been here for about 20 years, miaka 20, without papers, but I'm still preaching.
Bila hizo makaratasi. Lakini napiga Injili. And so we don't serve God because all things are perfect.
Usimtumikie Mungu kwa sababu mambo ni mazuri kwako.
Anasema there were weaknesses in me.
Anasema kwamba kuna madhaifu fulani ndani mwangu.
Kulikuwa na misiba ndani yangu.
There were some,
Eh? It says in reproaches and needs and persecutions. And so I rather rejoice now
ni vizuri nifurahie saizi kwa hayo mambo.
in those things. Amen.
Amen.
So we no longer boast about Mungu aliokoa watu 500 ama alifufua wafu watano.
Tusijivune kwa sababu Mungu ali accept five people or he raised from the dead five people.
We no longer boast about our accomplishments.
Hatujivune kwa yale ambayo tulifanya.
Tumekomaa.
We've grown up.
We have matured. Now we boast in our weaknesses,
Tunaanza jivuna kwa udhaifu wetu, kwa mahitaji yetu na kwa kushauriwa kwetu,
in our needs, and in our reproaches. Shame.
kwa haya zetu.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
We begin boasting of our weaknesses
Tunaanza jivuna kwa sababu ya udhaifu wetu fulani,
so the power of God can flow through us.
na hivyo nguvu za Mungu zitabubujika ndani mwetu.
Amen.
Amen.
You were having trouble in marriage.
Ulikuwa na shida katika ndoa yako.
Thank God for that marriage.
Sifu Mungu, shukuru Mungu kwa hiyo ndoa.
Because some of us, if our marriages were perfect,
Wengi wetu kama ndoa zao zilikuwa sahihi, ziko mzuri,
we would not let people have peace.
hatungeacha watu wakuwe na amani.
Amen.
Amen.
Unafaa kuweka mzee wako kama hivi.
You have to put your husband this way.
You open seminars on marriage
Unafungua mafundisho kwa ndoa,
and you kick people left and right.
unaanza piga watu huku na huku,
Unawaambia nini you don't give time to your husbands.
na unaambia kwamba
Mume wenu time.
haupatie mume wako muda.
And there are people who try everything
Na kuna watu ambao wanajaribu mambo yote,
and the marriage is still trouble.
lakini ndoa inashindikana tu.
Amen. And so thank God for your thorn
Amen. Na umshukuru Mungu kwa mwiba yako na uendelee.
and continue. There are some of you God has given the ministry for couples.
Na kuna Mungu, watu ambao Mungu aliwapatia
Ministry ya kuminister kwa ndoa na ndoa yako ilivunjika.
huduma ya ndoa, but your marriage has broken.
And so the young couples coming to you
Kuna mandoa changa ambazo zinakuja kwako
and they are telling you, pray for us.
na zinaanza kuambia sasa tuombee.
When you pray for them and you counsel them,
Utawaombea na washauri, na ndoa yao inasimama.
and your marriage is done. And then you look at yours, you're wondering what is going on here.
Na unaangalia ndoa yako wewe, nini haiendeki huku?
Continue.
Endelea.
Amen.
Amen.
Continue.
Endelea.
Don't be saying I'm a divorcee, I cannot pray for you.
Usiseme kwamba mimi nimesha divorce, nimeshaachana na mume wangu au mke wangu, siwezi nikakuombea.
Say, I will serve God in good time. Asifiwe.
Iligharimu watu fulani.
Endelea tu. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe. Biblia inasema Waisraeli wakaenda and they hung their drums
Na Biblia inasema kwamba Waisraeli wakaenda na wakatundika vinubi vyao
upon the trees.
juu ya miti,
And they said, we will no longer sing to the Lord
na wakasema hatutamwimbia Mungu tena
because we are in a foreign country.
kwa sababu tuko katika nchi ya ugeni.
And so there are people ambao who have been oppressed by the devil.
Unajua kuna watu ambao wanasumbuliwa na shetani,
Their marriages are oppressed by the devil.
kuna ndoa ambazo zinasumbuliwa na shetani
And they have hung up their drums on trees.
na wameshatundika vinubi vyao ama ngoma zao juu kwenye miti.
Arĩ na arĩ ithe witũ
Ndugu zangu,
nĩtũcururie ndarama. Amen. Endelea tu ile utasema ni sawa. Roho Mtakatifu atakusaidia. Eh? Eh?
amen.
Nĩtũcururie ndarama.
Angalia hii kitaa hapa.
Amen.
Amen.
Tuziondoe kwa miti.
Hizi kitaa hapa tuitoe kwenye mti.
Nĩtũcururie ndarama.
Tuitoshe kwenye mti.
Amen.
Amen.
Nĩtũcururie ndarama.
Tuitoshe kwenye mti.
Nĩtũinĩre Ngai rwĩmbo.
Itumikie Mungu.
Uimbe wimbo. Amen.
Tuitoshe tuimbie Mungu.
Nĩtũcururie ndarama.
Amen. Tuitoshe kwenye mti.
Nĩtũinĩre Ngai rwĩmbo.
Tumtumikie Mungu.
Ona twĩ bũrũri wa ũgeni. Na tukiwa kwa ugeni.
Amen.
Amen.
Well, yes, we are in the foreign country.
Reke tũinĩre Ngai rwĩmbo.
Katika nchi ya ugeni.
Amen.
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 And they said, how shall we sing to the Lord a song
Na wakasema, semezana, tutaimbia Mungu namna gani nyimbo katika nchi ya ugeni na tumesumbuliwa.
in a strange land when we are oppressed? Last night we prayed against oppression in the city of Wichita.
Tuliomba juu ya kusumbuliwa katika mji ya Wichita,
And we are believing that God is releasing the people.
na ninaamini kwamba Mungu ataenda kufungua watu
Waende kwa miti tena
so they can go to their town na wachukue vyombo vyao.
and take their instruments back. Those who used to preach on the streets,
Wale ambao walikuwa wakihubiri barabarani waendelee kumtumikia Mungu.
nĩtũcururie ndarama. Amen.
Amen.
Those who used to sing in church,
Wale ambao walikuwa wakiimba kanisani waendelee kumwimbia Mungu.
nĩtũcururie ndarama. Those who used to pray the whole night, nĩtũcururie ndarama.
Wale ambao walikuwa wakiomba usiku kucha waendelee kuomba.
Those who used to speak to couples, nĩtũcururie ndarama.
Wale ambao walikuwa wakishauria ndoa waendelee kushauria ndoa
Reke tũinĩre Ngai rwĩmbo. Amen.
katika nchi ya ugeni.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Si hata wale wanaongea na Kirundi. Eh?
You can talk Kirundi as well.
Na tunaelewa tu.
And we understand.
Eh? Amen.
Amen.
Sijui kama Kirundi itakuwa mbinguni sijui. Eh, iko. Oh, mataifa yote. Eh. I want to pray for you.
Nataka niwaombee.
Amen.
Amen.
We urenda gucururia ndarama.
Wewe ambaye uko katika nchi ya ugeni,
Yes, wewe ambao unataka kutoa gita yako kutoka kwa miti.
you the one who want to take your instrument from the tree.
You are saying, I have been beat up.
Unasema umepigwa, nimezarauliwa, nimeteseka.
I have been oppressed. I have left my guitar.
Unaanza tundika kitare yako huko
And now I want to take it back.
na nataka kwenda ichukua.
I want to pray for you.
Nataka nikuombee.
When God heard them say that in Psalm 137,
Katika Zaburi 137,
Mungu aliposikia wakisema hivyo,
when God had saying that,
he sent Jeremiah in Jeremiah 29:11.
Mungu akatuma Yeremia
Katika Yeremia 29 mstari wa 11, and he told them, I know the thoughts I have for you.
na Mungu akamwambia kwamba najua sauti ambayo ninao kwa ajili yenu.
And he told them, plant vineyards,
Na akasema kwamba mpande mizabibu na mjenge manyumba, kwa sababu nitakubariki huko, nitakubariki huko.
mizabibu, and build houses, because I will bless you there. I will bless you there. And they are thoughts for good, their plans for good, their plans for good.
Na wale wazuri watapanda mazuri, watapanda kwa ajili ya uzuri.
Ni mipango ya mema, inawawaza mema na sio mabaya.
Mungu ana mipango mazuri na sio mipango mabaya kwa ajili yako.
And he told them, rise again,
Na akasema kwamba simama tena
and I will do you good in the land you are in.
na nitakufanyikisha katika nchi ya utumwa.
Amen.
Amen.
Let's stand up.
Hata tusimame.
Okorwo nĩ ũkwenda gũcururia ndarama,
Vyombo ambavyo viko kwenye miti,
kama unataka kuzitoa,
if you want to take them out,
I don't know if we have space here,
sijui kama tuna nafasi hapa,
but I'll ask you just lift up your hand wherever you are.
lakini nakuomba uinue mkono wako mahali ulipo.
If you want, you're saying, God, I want to be fruitful again.
Kama unataka kuambia Mungu, mimi nataka niweze toa matunda tena,
Because I don't think we'll have space up here.
na siamini kwamba tutapata nafasi hapa.
But God can see you.
Mungu atakuona.
And you're saying, nimezika wangu. You are saying, I have buried my own.
You say that umeshazika ya kwako,
And God is telling me to start raising others.
na Mungu anakuambia uanze ufufua wengine, ili uinue mkono wako wa kuume.
Just lift up your right hand. Father, in the name of Jesus Christ, I ask that your hand of power now will rest upon these hands that are raised, that they will take their instruments from the trees by the rivers of Babylon. They will no longer sit there and wail, but they will rise up with the song of Zion.
Your people, you have invested your anointing and your grace. From above the trees
Tosha chombo chako kwenye mti na uanze kuabudu Mungu.
and worship God. Father, we thank you. We bless your holy name. Thank you for the service, Lord. Thank you for the men of God that you have used, Lord. Blessed be thy holy name. Thank you, Lord Almighty, for Apostle Jacob. Thank you for Pastor Sem. Uliwaleta hapa Baba na wametuhudumia, Mungu wa mbingu. Wakitoka hapa wakirudi kwao Bwana, ukuwe pamoja nao Mungu wa mbingu. Uendelee Baba kuwaweka mafuta ndio waendelee kuhubiri neno lako. Bwana wa majeshi, tunakushukuru kwa wale wote wamefika hapa Bwana kwa ibada ya leo na jana na juzi Bwana. Baraka zako ziwe juu yao. Tunakushukuru.